Manake uongozi wa kanisa unakufa kwa kanisa. Kwa mimi kama mchungaji nikaona mwanangu wa kiume na anakufa, manake kuna kifo, maana nimeona amepotea tu hivi, alafu baadaye nikawa nalia sana, kana nalia hivi, na ni kama siku 3 zilizopita mtoto ndo amefanyaje, amekufa. Hebu niongee vizuri hii haya maono, nafikiri mnaweza mkanielewa. Mara ya kwanza nilionyeshwa mtoto anachukuliwa, nikaambiwa muone anachukuliwa, alafu nikafanyia kazi ile ndoto. Leo muona amesha dedi, yani amekufa. Kwa ukiona vile, maana yake iko roho ya mauti inatembea kwenye uongozi wa kanisa, iko roho ya mauti inatembea kwenye vitu ambavyo umeanzisha. Cha kwanza kinakufa, kama ni biashara ndio umeanzisha inakufa, maana yake roho ya uongozi inafanyaje? Inaondoka. Na kumbuka mafanikio yapo kwenye uongozi. Ukiona tu uongozi unakufa mahali, je, mafanikio yafanyaje? Yameenda. Ukiona uongozi wa kanisa unakufa, mafanikio yafanyaje? Yameenda. Kwa sababu hakuna ambacho kinafanikiwa bila uongozi. Toba leo tutakemeza roho za mauti kwa watoto wetu, maana baada ya kuonyeshwa tu leo nikakimbia kule kwangu haraka haraka kwenda kuangalia mtoto wangu haraka. Kaenda kule nikawaombea vizuri, nikawashika, piga maombi vizuri pale, takasa. Mungu apitishe mbali. Kwa tutaomba pia leo. Bwana asifiwe sana. Jana tuliangalia kifungo cha mamlaka. Hebu leo tuangalie sehemu ya pili. Nikasema kwamba jaribu lolote ambalo utalipitia, ukilishinda tu utapokea mamlaka. Jaribu lolote, jaribu la ndoa, familia, jamii, taifa, uchumi, kanisa, jaribu hilo ukilipitia alafu ukalishinda tu ile jaribu, basi mamlaka zinakuja. Ukishindwa, mamlaka imeondoka. Ndivyo inavyokwenda. Bwana asifiwe sana. Tukasoma kitabu cha Waefeso 6 sura ya 12. Jana tulishia mstari huu. Leo nataka uanzie 12 tuangalie jinsi ya kushinda. Hebu soma. Kushinda kiroho. Kiroho unashindaje? Katika mwili ufanye nini? Hebu soma. Waefeso 6:12. Efeso haina sura ya 12, mwisho ni 6.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
bali ni juu ya falme na mamlaka,
Watu wanashindana au kuna kushindana au kuna kushindania uvuke pale ulipo. Anasema si juu ya damu na nyama, bali katika nini?
juu ya falme na mamlaka,
Juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili.
juu ya wakuu wa giza hili,
Kwa hiyo kumbe sisi tunashindana na wakuu wa giza na falme wa giza na mamlaka za giza. Katika mwili niliwaambia ni watu. Mkuu wa giza katika mwili ni mtu anayekuletea giza, ni mtu au watu. Endelea, endelea, endelea.
Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Juu ya majeshi, mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku ya uovu.
Kwa sababu hiyo mpate kuzishinda hapo hapo siku ya uovu. Kwa hiyo ili uweze kushinda changamoto yoyote, Biblia imeweka wazi. Ili uweze kuzishinda mamlaka za giza zozote zile, Biblia imeweka wazi. Na katika mwili hapo inasema, ya kwanza nasema vaeni nini? Soma.
Twaeni silaha zote za Mungu
Ndiyo, silaha za Mungu ambazo ni
mpate kuzishinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
ndiyo, ndiyo, ehe.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni
Simameni hali mmejifunga kweli viunoni.
na kuvaa dirii ya haki.
Hapo hapo kwanza, taratibu ziko saba: moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, ziko saba, ziko hapo kwenye hiyo Waefeso 12 ukianzia mstari huo wa 14 mpaka 18 ziko hapa. Kuna silaha ya kwanza: kweli, haki, tayari, imani, wokovu, neno na maombi. Narudia, roho haina mwili. Sawa sawa, eh? Roho haina mwili, roho haina mwili.
Hebu niongee lugha rahisi ili nieleweke. Nikisema ulimwengu wa roho ni vitu visivyoonekana. Hata mtu akikaa mahali hivi akiwa na kusema pale, yuko rohoni, kwa sababu wewe haujui. Unanisikia vizuri eh? Hata mtu akikaa mahali hivi akiwa na kusema vibaya, wewe si haupo pale, yeye yuko rohoni. Kwako wewe, kwake ni rohoni, kwake yeye ni mwilini, kwa sababu haujui ni rohoni. Ndio maana unalala usiku sasa unafunuliwa nini kinaendelea. Leo hapa nimeonyeshwa vifo vya watoto. Maana yake tayari kuna mpango wa nini wa kuua watoto umepangwa na Ibilisi katika mwili kabisa. Kuna watu tayari wamepanga kufanya maangamizi, tayari wapo kabisa, wapo. Kuna ndugu mmoja nisingependa nimuongee majina. Huyo ndugu alifiwa na mwanaye, alifiwa na mtoto changa kabisa, kizembe, kizembe, nisimuongee kabisa jina, na kabisa nilimwambia katika kipindi chako cha ujauzito ukipata shida yoyote hakikisha unaniambia, sababu mimi najua nimwambie nani akusaidie. Yeye ameenda kabisa vizuri, akajifungua vizuri, akarudi nyumbani. Mtoto wake kila mtu anashika, kila mtu anashika. Akaja mmoja akampa maglukosi akafa, wakaenda kumzika. Kizembe, kizembe. Yule mtu wakati anampa zile maglukosi hajui vipimo kwamba mtoto akiwa, haleluya, mtoto akiwa hali kama imebidi apewe, yani inafanyiwa nini dilution, nini inadilutiwa kwa hali ya juu sana, tena tu kule hawa nini hawa madaktari kabisa wao huwa hawashauriki hayo mambo. Yeye akaenda akachukua gosi nini akanywina akampa mtoto, mtoto akafa. Saa naenda pale hivi nikiwa na mama tulikuwa wote too late tayari mtoto macho yashakuwa mekundu tayari, yani sukari imeshapanda, too late. Mtoto yule akafa, wakaenda kuzika, kizembe tu. Lakini mpango ule rohoni ulipangwa, katika mwili mtu ametekeleza kwa uzembe. Leo mimi nikaenda pale kwangu nikamwambia mke wangu asiingie mtu yoyote hapa kwangu, hata pametokea shida yote, asiingie mtu yoyote hapa kwangu. Kwa sababu gani? Nishaonyeshwa, yaani nishaonyeshwa rohoni kwamba Ibilisi ana mpango fanyaje wa kuondoa. Kaenda pale nikaweka vitu sawasawa, nikazungumza hivyo. Sasa unashindaje huu ulimwengu wa roho? Anasema kwa ukweli, kwamba ishi maisha ya nini? Ya ukweli, kuzishinda, kushinda ufalme wa giza, mamlaka za giza, uishi maisha ya ukweli. Yaani nisikize vizuri, ukiwa pale nyumbani kwako mwenyewe na ukienda nje, yaani mtu akikuangalia ukiwa nje na ndani aone kitu hiki kimoja. Shetani anakushindia wapi? Ukiwa mwenyewe una maisha yako mengine, ukiwa nje mengine, unapigwa. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mnajua kabisa, hata juzi hapa mmesikia zile takataka zile, si ndio? Mmezisikia nyingi sana, lakini kiuhalisia mtu akikaa chini akiyatazama maisha yangu ataona tu kweli niliyokuwa nayo ndani na kweli ya nje ni hiyo, ni moja tu, ni moja tu, moja tu, hakuna nyingine. Jana leo pia wakati naongea pale nyumbani na mke wangu hivyo, naye pia akaniambia kwamba ameonyeshwa, nisingependa kuwataja jina, watu wanakunywa pombe, wanapeana pombe, alafu wanamiminia na yeye anywe, na yeye akakataa. Maono hayo hayo mimi niliyaona ilikuwa lini ile? Majuzi nafikiri ile siku ambayo niliongea hapa. Kwa sababu gani? Katika mwili watu hawaishi katika nini? Katika kweli ya Mungu, wana kweli zao zingine. Sawa. Kushinda ulimwengu wa roho, uishi maisha ya kweli. Ya pili, haki.
Ya tatu, uwe na utayari. Ya nne, uwe na imani. Ya tano, uwe tayari kuokoa. Ndio juzi hapa nikamwambia hebu Arusha, hebu mtulie kwanza, ili tuangalie jinsi ya kufanyaje ya kuliokoa kanisa. Hebu kila mtu atulie kwanza nyumbani, alafu Mungu atusemeshe. Mungu aseme nini cha kufanya. Usije mtu kapanga hili au kaamua hivi, kumbe unaharibu. Maana kuna mawazo ya wanadamu, mmekaa kabisa mkajadili, lakini juu ya Mungu ambaye anakwambia nini. Hebu kwanza watu watulie tuone. Ndio usiku Mungu akaniambia sasa hivi, hebu okoa watu, mtu huyu na huyu na huyu, hebu kidogo wafanyaje, pumzike, wapumzike. Lengo ni nini? Ni kuokoa, kwa sababu kanisa linaangushwa na mtu au watu, si ndio? Nishaambia mara nyingi hapa, mtu anaangushwa na mtu au watu. Kwa hiyo wewe ambacho watakiwa ufanye, ujue jinsi ya kujiokoa au kuokoa ndoa yako, familia, jamii. Bwana ameonyesha kuhusu baadhi ya familia, nimeenda kuokoa haraka sana, nimewahi. Na pia leo hapa tutaomba, lakini pia na nyinyi ambao pia mna watoto. Bwana asifiwe sana. David, sijui David hayupo. Haleluya. Kuna mwanangu kule Dar leo hayupo hapa, ana safari na yeye ya kwenda Moshi. Mtoto anamwacha kwa jirani, nimesahau. Umeona eh? Mtoto anamwacha kwa jirani, mtoto anamwacha, alafu nimesahau leo, tumeongea sana leo. Mtoto anaacha kwa jirani, kwa nataka nimwambie, alafu hayupo ibadani hapa. Sasa angekuwa hapa, jamani, yaani sasa tafanyaje sasa? Ndio hivyo sasa, angekuwa hapa angesikia. Ndio maana kuna umuhimu wa hizi ibada. Unajua hizi ibada ambazo tunafanya hapa, wakati mwingine unaweza ukaja hapa ukapokea maelekezo, umekuja kuomba, lakini pakaja nini? Pakaja maelekezo. Hata hii kuyumba hapa tuliongea, unakumbuka eh? Yule akaona ndege nne kwa Morombo hapa zinaanguka, nikamwambia ndege tafsiri yake nini? Ni makanisa au jamii za watu wa rohoni zinafanyaje? Zinaanguka, ila tuombe na ili sisi tusije tukafanyaje tukaanguka. Kumbuka eh? Ndio mara tatu ule ameonyesha na pesa nimeona juzi hapa ilivyokuwa ndege imefanyaje, imeanguka kweli chini, lakini kwa sababu tuliomba hakuna aliye aliangamia, ingawa tu najua kuna wengine wamejeruhika, najua kabisa kiroho ukiangalia kuna wengine wamejeruhika kwa maamuzi yale, lakini ni bora ujeruhike, lakini uwe salama. Sasa kuna ndege nyingine zingine tayari zitaanguka si ya kwetu ishapona tayari, ishapona. Kwa hiyo umuhimu wa haya mambo tunapokuja, maana pia anasema mstari wa ngapi ule wa 18 kwamba pia mshike nini sala na maombi, pia inakusaidia kushinda mamlaka za nini za giza. Kifungo cha mamlaka unakishinda. Prayer, maombi. Mimi niwaambie ukweli, mwanadamu huwezi kujilinda mwenyewe kwa 100%. Mwanadamu lazima tu huyu Mungu muhitaji na Mungu akuinulie watu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu tu niache mengine nisiyazungumze. Kuna vitu natamani niviongee, lakini hebu tu niviache nisiongee. Mimi niseme tu kwa sisi ambao tuko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video, mpendeni Mungu, mpendeni Mungu au lipendeni kanisa lenu. Kupenda kanisa lenu sio kumpenda mchungaji au kumfurahisha mchungaji. Ni nani? Ni Mungu. Watu wamfurahishe Mungu. Mwabudu Mungu katika roho na kweli, sio kwa sababu amekuponya. Sawa, ni mojawapo ya sababu, lakini haleluya. Sawa, tuombe tu.
Niishie hapo, tuombe tu. Naomba usimame tu tuombe. Haleluya. Hebu tuanze na kuombea watoto. Kila mwenye mtoto, una watoto wako mapacha na haleluya. Kila mmoja kwenye audio, macho yako ufunge tu, alafu nitaomba kwa ajili ya watoto wenu. Hapa simama, ulioko hapa simama, tuombe sasa kwa ajili ya, angalia waya, angalia waya, angalia waya, angalia waya, ruka hapo. Haleluya. Wewe ambaye kabisa mwanao yuko mbali, kunako mmoja unaweka tumboni, kwa mwanamke, kwa mwanaume unaweka kiunoni. Alafu nitaomba kwa ajili ya watoto. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hakuna kifo, hakuna mauti kwa binti, kwa kijana wa kiume, hakuna kifo, hakuna mauti kwa jina la Yesu. Wewe pepo uliyetumwa kuleta vifo kwa watoto, toka! Shakamando rianda masika, sema nafukuza mauti, nafukuza vifo kwa watoto wetu kwa jina la Yesu. Nafukuza vifo juu ya watoto wetu kwa jina la Yesu. Hebu anza kukemea, kemea, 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 kemea kwenye audio, kwenye video, kemea, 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 kemea kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naikemea roho ya kifo, nakemea roho ya mauti kwa watoto walio mapacha, wasio mapacha, nakemea roho iwaachie kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna kufa, hakuna kifo, hakuna kifo kwa watoto, hakuna, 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 hakuna kifo cha uongozi, hakuna, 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 hakuna. Kemea, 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 toka, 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 toka
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kemea, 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 fukuza mauti, fukuza vifo, fukuza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakataa vifo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema, "Ee Bwana Yesu, nipe kushinda roho ya mauti kwenye uchumi wangu, nipe kushinda roho ya kifo kwenye afya yangu. Ee Bwana Yesu, nipe kushinda mamlaka za giza, ufalme wa giza, majeshi ya giza, niweze kuyashinda, nikayashinde kwa jina la Yesu." Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana nipe kushinda, Bwana nipe kushinda, Yesu nipe kushinda, Yesu nipe kushinda, nikashinde mamlaka za giza, nikazishinde, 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 nikazishinde kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nikashinde kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana nipe kushinda sasa katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Shika na sadaka yako niombe sasa. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya kila mmoja aliyoshika hazina yake mkononi mwake. Bwana Yesu, naomba sasa ukawawezeshe, Bwana ukawabariki, Bwana ukawafungue katika jina la Yesu Kristo, ambao wameshika zaka mikononi mwao, wameshika dhabihu, wameshika shukurani. Bwana Yesu ukawabariki hata wale ambao hawakuwa nacho siku ya leo. Bwana wewe unajua mioyo yao, Bwana ukawafungue, Bwana ukawawezeshe, na kila mmoja kuone wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi unaweza tukaachilia hapo sadaka yako kwenye kapu, alafu karudi kukaa. Kwenye audio, video, namba yetu inapita hapo chini vizuri, utaachilia sadaka yako vizuri na Bwana Yesu atakubariki sana. Bwana asifiwe sana. Ninaomba nitangaze kuanzia siku ya kesho Jumapili nitaanza ibada za kinabii kuanzia kesho. Nitaanza kuongea hapa, sitafundisha sana, nitakuwa naongea na mtu mmoja mmoja tu. Kuja hapa tutakuwa nazungumza wote kwenye audio video, nitakuwa naongea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watu wa hapa Arusha, kwa ajili ya watu wa audio, watu wa video. Bwana ukatubariki, Bwana ukatuwezeshe tuuone uso wako. Hata ibada ya siku ya kesho, Bwana Yesu, naomba sasa tukakuone wewe, tukaone uso wako, watu wako wakafunguliwe, wanaokuja mahali hapa kutokea mikoani, kutokea miji mbalimbali. Bwana ukawafungue, ukanitumia kama chombo cha kuwagusa watu wako, nao wakafunguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amina. Basi